President. Do you think that really is gonna be possible?
They'll be serious. Iache hii mambo ya kuvurugana vurugana in they are showing a bad picture on Ruto. And that's how I told you last time, that's how they'll give Ruto energy to come and stand and say itawashinda tu asubuhi na mapema. Wakiacha hii mvurutano, wafanye vitu zao wakiwa sawa, hawana grudge yoyote na mtu. Yani they just do things maturely. Wenyewe wanafanya ni kama these young young people wenye tunacheza cheza huku nje nje, tuna yani hatujui tufanye hii ama tusifanye, tukubali ama tusikubali, bado tunabishana. No, kama mmeamua you want to go and you want to make this person a one term president, kitu inafaa mkuwe serious on it. Sio mmekutana, mmekosana, sijui mmefanya nini, huyu hataki huyu, huyu.
Na mnaifanya it publicly.
We don't need that.
Wanafaa fanya tu chini ya maji, wakusanyia hapo, wapigania hapo, but isiwe tufikia.
Yeah. Lakini nanyi you want it, so you have to fight for it, but not msipigane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hapo by the way tunapea Ruto energy. Hawa wenye wanapigana sasa, hawa ndio mnasema wakuje kunitoa, hawa ndio mnasema kabisa wakuje kutoa mimi, wataweza? You see? But I saw walikuwa pamoja in that nini, hata kama wanagonga, lakini politicians, we ukiweka politics kwa roho, my friend, you will die early.
You will be like Omosh. Omosh anaconda. Gypsy,
But sahii ameanza kugain.
because amejoin serikali, yes.
Sawa.
Gypsy says, when we had elections, most people said he was not elected constitutionally. What has changed? Most of them are in the broad house government. Is it constitution all of a sudden? So they said that Ruto was not elected constitutionally. And right now they have joined the broad-based. But how is it broad-based though?
Let me ask you, how can somebody stand before people to say that he was not elected constitutionally? Si alitangazwa na IEBC? Maybe kama IEBC walitumia shortcut kumtangaza kama mshindi.
You saw how Chebukati was nini slapped kwenye kihara. Yes, by that Olekina, si Olekina. There's this someone, kuna Masai fulani hapo kwa nywele fulani shaggy, ntangu aje? All someone, some sa kitu.
Hata sijui ni ole what.
Aki alimpiganga sana. Vile announce tu hivyo, alimpiga hapa kwenye hiyo kihara.
Ah, si kwa announce. Akienda sasa akiteremka pale na tu karatasi anaenda ku announce. Ai, ai, ai. Na huyu jamaa naye alionwa vita na askari.
Eh?
Ah, alipigwa vibaya sana.
Sami Zen anasema hiyo ilikuwa salamu.
Wallahi man, and I, wallahi that thing
Hey.